Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi ameweza kuona kuhusiana na video ambayo inasambaa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ambayo ikimuonesha Shilole akiwa na hofu, mashaka na wasiwasi matokeo alipokuwa anasomwa, kwa sababu tunafahamu Shilole amejiingiza kwenye mambo ya siasa na alikuwa anagombea ujumbe wa NEC. Sasa ameshindwa, lakini ndio hivyo amepata kula kama 400 na kitu, na anasema yeye kwake ni furaha, yeye kwake ni furaha kubwa kwa sababu alikuwa anashindana na mawaziri. Alikuwa anashindana na mawaziri katika hiyo nafasi, lakini ndio hivyo ameshindwa, lakini anasema amejitahidi sana. Kama hapa hivi anasema hivi,
Mimi kwa kweli wajumbe pia nawashukuru sana. Bwana wajumbe popote mlipo mbarikiwe sana. Yaani mmeweza kuwa waungwana kwa mimi kwa kweli, kwa sababu ndio mara ya kwanza kuingia kwenye ulingo wa siasa, lakini mmeweza kunionyesha kwamba nyinyi wabunge wajumbe ni watu bingwa sana. Bwana Mungu awabariki sana wajumbe popote mlipo. Wakati mwingine kula zitatosha na tutaenda. Hata hivyo mmetisha sana kwa sababu nimeenda kwenye 445, narudia tena nilikuwa napambana na mawaziri. Kwa hiyo nishukuru sana.
unaona bwana. Kwa hiyo anasema amejitahidi kwa kiwango chake. Sasa kuna video ambayo inaonyesha matokeo kipindi anasomwa, ile reaction ya Shilole ilivyokuwa anaomba Mwenyezi Mungu, anasema Mungu tena jamani, Mungu. Tunafahamu kuna kipindi aligombea kule kwao Igunga kule, aligombea sijui ubunge kule, sijui diwani, sijui nini, lakini ndio hivyo akawa ameshindwa. Akajaribu tena sehemu nyingine tena akashindwa, kwa anasema Mungu tena jamani, tena tena nishindwe. Kuna video hapa nadhani tuiangalie, alafu tuangalie kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika.
Mlaki kura 397, Shairoz Manji kura 400, Rehema Simba kura 400, Mukula Nzuruni kura 420, Zena Yusuf Shilole kura 443, Happiness Mgongo kura 461.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, Mange Kimambi akaja akasema maskini Shilole, Shilole kakosa ujumbe wa NEC. Anasema hiyo reaction yake hadi nimemwonea huruma maskini. Ila Shilole hongera kwa uthubutu. Anasema ila kuwa maarufu sio kuwa kiongozi au sio kupata kura nyingi sana. Anasema msione kina Wema Sepetu sasa hivi amekaa pembeni, hataki kabisa kujihusisha na mambo ya kugombea na kitu chochote kile, maana hajasahau alivyopigwa na kitu kizito Singida. Ya Wema Sepetu pia kule Singida alijaribu kwenda kule na nini, lakini ndo hivyo akawa amepigwa chini. Alikuwa anagombea ubunge. Huyu hapa akaja akasema naangalia huku nacheka mwenyewe, yani hapo anasali kufanikiwa deal, mambo yake yaende sawa. Anasema kwamba unadhani ana nia ya dhati ya kuwakilisha wananchi hapo alipo? Basi siasa hizi jamani, tangu Mwalimu afe jamani, rest in peace Nyerere, malengo yake yalikuwa ni mazuri sana, ila wengi hawakukuelewa. So ndo hivyo, huyu hapa anasema kwamba hapo Shilole anataka tu afanikiwe ili mambo yake yanyoke na sio kuwakilisha wananchi. Du, wewe umefahamuje bwana? Kwa sababu kwamba yani CCM impe ujumbe wa NEC Shilole. Shilole huyu au ataenda kuongea nini kwenye vikao? Labda ampe tenda ya kuandaa lunch ya wajumbe, hapo sawa, lakini sio kuwa mmoja kati ya wajumbe. Mwingine akaja akasema maskini wajumbe sio watu wazuri. Kwa sababu kwamba watu bwana, umaarufu sio turufu ya kupata uongozi. Kapigwa chini yule msomi binti Asamta Mshama Jessica Sembuse, huyu darasa la 7D. Unaona bwana. Mwingine akaja akasema maskini wajumbe sio watu wazuri, lakini amejitahidi sana, hizo kura ni nyingi mno mjue. Mwingine akaja akasema Mungu tenda, Mungu tenda, Mungu katenda, yafyekelea mbali. Akaja akasema kwamba hamna kitu, hawa wasanii akili hawana, waendelee tu kuimba na kupika, itapendeza zaidi, ila sio kuwa viongozi aisee. Naona bwana, so watu wanamkataa Shilole.
Lakini Shilole anaweza akawa kwenye mambo ya serious yuko very serious. Kwenye mambo ya utani ana utani, lakini ndo hivyo. Watu wanaona kama kisha kuwa msanii bwana mambo yako yanakuwa ni ya kisanii sanii sana bwana. Ukisha kuwa msanii mambo yako yanakuwa ni ya kisanii sanii sana. Watu wanashindwa kukuelewa. Mwingine pia akaja akasema hapo anawaza mtaji wa Shishi Food kashaharibu fungu. Limeenda kwa wajumbe na hamna kitu alichokipata. CCM ina wenyewe bwana. Mlishaambiwa hamsikii jamani. Hata hapo kashatoa fungu limeenda kwa wajumbe na hajapata kitu. Mmejuaje nyie? Mmejuaje kama katoa fungu kwa wajumbe? Au ndio hivyo anasema kwamba siasa mikono mitupu hailambwi. Mwingine pia akaja akasema hivi, asemaje huyo? Anasema kwamba alipigwa na nini? Anasema but they can't be celebrity out here behaving badly and still expecting citizens to trust them with leadership. Mwingine akaja akasema hata hao 400 nao waliompigia kura akili zao ni kama yake tu. Few kweli Shishi kuwa maarufu kwa vitu vya ajabu ndio wa kumuona anafaa. Kwamba eti Shilole kawa maarufu kwa vitu vya ajabu ajabu. Vitu vya ajabu ajabu kama vipi tena jamani? Tofauti na Kiingereza chake hicho ambacho aga na act. Anasema pia kwamba anapenda kujifunza sana, kwa hiyo yeye kukosea kosea kula anaona ndo part ya kujifunza. One day atakielewa, atakimaster vizuri. Sijui kwa nini asiende kwa Rasi Simba bwana, akaongea Kiingereza safi. Kwa sababu Rasi Simba anakuambia ukijua tu kuandika na kusoma Kiswahili, wewe Kiingereza tayari umeshakiweza. Miezi mitatu tu unakuwa bam bam. Mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema picha za Insta tunajua kupigwa na vitu vizito jamani. Du, kumbe huyu ndo Shilole. Jamani, haya bwana. Eka comment yako hapo chini zita pita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.